Twende kwenye suala la afya. Tuna kituo chetu Kasini pale. Kituo cha afya kipo Kasini, lakini ukiangalia watu wengi wako huku. Tukashauriana tunataka tujenge kituo cha kisasa, kina mama wajifungue hapa hapa, shughuli zao zote zile zinamalizia hapa hapa. Nadhani mmetupa eneo hapo. Tuliwashauri wenyewe mkasema sisi tuna eneo hapa limetolewa. Na sisi tumeshamkabidhi kazi mkandarasi, na kwa taarifa niliyo nayo mkandarasi muda wote kutoka sasa ataripoti site, ataanza ujenzi wa kituo hicho, na kituo hicho kitakuwa na huduma zote za lazima kwa wananchi wa huko Kiwani. Haya ninayoyasema sio hadithi. Haya ninayoyasema tayari utekelezaji wake unatekelezwa. Huyu mkandarasi sasa hivi tumeshakamkabidhi, muda wowote atafika site, mtaanza kumuona atafanya kazi ya ujenzi wa kituo hicho. Kwa hiyo kina mama wale ambao mnahangaika kutoka hapa, hata ukienda mkoani kibinadamu, hospitali ya hapa inawezekana kwa tatizo hilo imezidiwa, wataalamu zaidi wako mkoani, tutaweza kufanya hivyo. Lakini hatujaishia hapo. Pale Kendwa kuna hospitali, huduma zote zinapatikana sasa hivi. Sawa eh? Lakini pale niliwaambia wenzangu, sitafurahi hospitali ile tuendelee kuwatoa watu pale kuwapeleka mkoani. Kuna vijana wetu wanalazwa, saa nyingine naambiwa hatuna kitanda, si ndivyo? Amelazwa watu watatu wanne, na hamu sana. Na mimi nawahakikishia hili jambo tutalifanya. Natamani kujenga wodi moja kubwa sana pale ya kina mama na watoto, wao wanalazwa pale pale. Mnanielewa eh? Ukitoka hapa pamezidiwa, anapelekwa pale, kama ni kulazwa analazwa pale. Mtu anayetoka Kiwani akienda kukaa na mtoto wake pale, tofauti na anayekwenda kukaa na mtoto wake mkoani. Mnanielewa eh? Na tutaweka usafiri, tutaweka huduma zote. Vijana wetu watakaokuwa wanahudumiwa pale, kwanza tutakubaliana wenyewe kuwe na utaratibu wa kuhakikisha huduma zote zinapatikana. Ndugu zangu, ni watoe hofu. Sasa hivi hata hospitali zile kubwa, wale waliokuwa na viduka vya dawa vingi vimekufa, na walionayo viduka vya dawa vingi vitaendelea kufa, maana serikalini tunahakikisha kwamba dawa zote zinapatikana ndani ya hospitali. Tunaelewana? Kwa hiyo hii tumekusudia kuifanya kabisa na tutaifanya ndani ya jimbo letu. Juzi niliwaambia muambe pale, na wao kina mama watajifungua pale pale. Tumekubaliana, kulikuwa kuna jambo dogo tu, nadhani ndani ya siku chache tutalipatia ufumbuzi. Muambe watajifungua pale pale. Hatutaki kumuona mtu wa jimbo la Kiwani anahangaika hangaika, saa nyingine anakwenda mkoani pale hana jamaa, ana muda wa chakula, anahangaika, uwezo wa fedha pengine mdogo. Haya mambo tunataka kuleta mwarobaini wake, na mimi niwahakikishie, mkinichagua kuwa mwakilishi mtaenjoy hivyo vitu. Lazima tuweke utaratibu wafahamu, kama tunaleta boti 10, ujue baada ya mwaka tunazalisha boti nyingine 10. Yaani hata kipindi cha baada ya miaka 5 tuwe tumeleta at least boti zisizopungua 50 hapa Kiwani. Watu waweze kuvua, kama ni mikopo iwe ni midogo ambayo haina riba, yao mikopo midogo midogo, sio ile mikopo ya kausha damu. Niliambiwa kule Mtangani watu wanakopa sijui 600,000, alafu wanaambiwa lipa 670,000. Kina mama, fedha hizo unazipata wapi? Unazitoa wapi?